Runinga ya KTN, Nairobi.
Shukrani sana Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Tukisalia na hayo ya Gachagua, ni kwamba tamko la kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kuhusu utendakazi wa Rais William Ruto limezua upinzani mkali kutoka kwa viongozi wanaomuunga mkono Rais William Ruto. Viongozi hao wamemshambulia Gachagua wakipuuza ripoti yake kuhusu miaka 4 ya Rais Ruto madarakani kama ya kichochezi, ya kupotosha na ya kutojali. Waziri wa Hazina ya Taifa John Mbadi amemshutumu Gachagua kwa kupinga uongozi wa Rais Ruto kwa misingi ya ukabila badala ya hoja za kimsingi. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah pia amemkosoa Gachagua kwa kutumia masuala ya usalama wa nchi na idara zake kisiasa. Naye kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed amemjibu Gachagua kwa kuhoji masuala yanayohusisha kifo cha marehemu Raila Odinga. Junet ameongeza kuwa chama cha ODM kitajiepusha na miungano ya kisiasa inayomjumuisha naibu rais huyo wa zamani.
And he said that ODM is dead. I'm wondering, what does Rigathi know about ODM? Because him and ODM cannot be in the same sentence. Rigathi Gachagua is one man who has forgotten what he was 2 years ago. When ODM was in the streets fighting for the rights of Kenyans in 2023, Rigathi Gachagua is the man who summoned security officers in his office at 5 a.m. in the morning and told them to go and assassinate Baba. And Baba survived by the grace of God.
The same Rigathi who was telling Kenyans SHA does not work has witnessed villagers in Wamunyoro getting help as their bills are sorted under SHA. Mr. Gachagua may ridicule the affordable housing program. The mason earning a living does not ridicule that program.
So, my friends, when you just, these guys are hiding. The truth is, most of these people are fighting Ruto on ethnic grounds, not on economy. If it is economy, actually we should be called to be celebrated. Some of us should be given awards in this country because we have removed Kenya to where it was almost tipping.